Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa kipekee. Yaani kwa jinsi serikali ilipenda sana wananchi wa Kenya, ikatengeneza kitu ambayo inaitwa Commodities Fund chini ya Wizara ya Kilimo, Ministry of Agriculture, ili wewe kama mkulima ukihitaji kukopa fedha za kukuza mimea yako ama za kununua mbolea ama za kununua trakta ya kulima lile shamba lako, unaenda pale Commodities Fund, unapewa loan ya riba ya chini ili uweze kukuza ukulima, kwa sababu ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi ya Kenya na ndio the largest employer. Kwa hivyo ilikuwa ni a very noble idea. Sasa tunataka tuone hiyo Commodities Fund inafanya kazi gani hii nzuri sana ya kukuza mkulima wa miwa ili aweze kuzalisha miwa zaidi. Sasa tunataka tufungue mkulima mmoja ambaye amepokea fedha kutoka kwa Commodities Fund, tuone vile wamemsaidia sana. Hii ni barua kutoka kwa Kenya Sugar Board. Managing Director wa Kenya Sugar Board anaitwa Jude Chesire. Barua imeandikwa 22nd January 2013. Inaandikiwa nani? Managing Director wa Kibos Sugar Company Limited. Anataka kufanya nini? Land preparation, yani kutengeneza shamba. Seed cane and transport and planting. Anataka kuleta ile seed ya sugarcane apande. Anataka kuweka fertilizer application, anataka kuweka mbolea na anataka kucontrol weed na anataka kucontrol pests and diseases. Jambo zuri sana. Na wamempa offer ya ngapi? Wamempa offer ya loan ya 184 million 120,000. Lakini jinsi ambavyo unajua wewe kama Mkenya wa kawaida, unajua kwamba huwezi kupewa loan bila security. Lazima ulete title ama logbook. Wewe Mkenya sasa ukienda kwa Shylock unataka kukopa 5,000 ama 10,000, utapeleka TV ama fridge ama laptop. Sawa sawa. Pia vile vile ukienda kwa bank na unataka kukopa pesa, lazima utapeana either logbook ama title. Kama wewe uko kwa sacco, lazima utaweka shares zako ama shares za mwingine mwenye anakuguarantee kama security ya ile loan. Sasa tunataka tuone security ambayo Kibos Sugar alipeana ni gani ili waweze kufanya hii kazi nzuri ya kumpatia pesa ngapi? 184 million shillings. Kwa hiyo tunataka tuone ile security alipeana ni gani, ndio tuone ile kazi nzuri ambayo Commodities Fund chini ya serikali kuu inafanya. Angalia, alipeana title ya Nandi Kibisiem 452, number 452. Hii ni 2.44 hectares. Hiyo ni karibu eka 6. Akapeana pia na hii. Hii ni Nandi Kibisiem stroke 718, 1.44 hectares. Hiyo ni eka 3. Kwa hivyo tuko na eka 6 pale, tuko na eka 3 hapa. Hizo ni eka ngapi? Hizo ni eka 9, 9 acres. Ndiye anataka kupeana kama security ya loan ya 184 million shillings. Sasa tunataka tuone hii shamba iko wapi, kwa sababu wakati tunapeana deni lazima tuangaliange shamba iko wapi, value ya hiyo shamba ni gani, ili huyu mtu asipolipa tunachukua ile shamba tunauza, tuna recover ile pesa, si ndio? Wacha tuone Kibisem ni wapi. Wacha tufungue Google Maps to search Kibisiem. Kibisiem ni hapa. Okay? Ni area hapa. Hapo hapa hapa. Nandi County. Unaona? Inapakana na Kisumu County. Kibisiem yenyewe ndio hiyo. Okay? So iko Nandi County, inapakana na Kisumu County. Sasa hii shamba pande hiyo ndio anapeana 9 acres. Sasa katika ukaguzi wangu, shamba hapa ina range karibu milioni 1. Kwa hivyo hiyo shamba yake ikiwa 9 acres iko worth about 9 million. Hiyo hesabu imeanza kuingiana. Alipeana title iko worth 9 million shamba, akapewa loan ya ngapi? 184 million. Wacha tuone, ili isikuwe ni story ya jaba, tuone kama ukweli alipewa 184 million na title ya 9 million. Yaani ni kama kupeana gas ya 6 kg alafu Shylock akupatie 15 million. So tunataka tujue how and why.
Sasa tunataka tukuje hapa. Let's see. Wacha tuangalie kama ukweli hizo fedha alipewa. Tunakuja tunapata agreement. Imeandikwa 13th day of May 2014 between nani? Kibos Sugar Limited na nani? Kenya Sugar Board, ambayo MD nimekuambia anaitwa Jude Chesire, ya title number gani? KBCM 452 na KBCM 718. Kwa hivyo hizo title mbili peke yake ndizo amepeana, na hii ni charge. Yani wakati unapeana shamba yako huwa inafanyiwa kitu inaitwa charging. Tusonge chini tuone fedha ni ngapi. Sawa sawa. Between Kibos Sugar, Kenya Sugar Board for how much? 184 million. Hata imeandikwa hapa 184 million 120,887 and 30 cents only. Sawa sawa. Hebu tuangalie interest rate ambaye atalipa na percentage gani? Sawa sawa, tuangalie interest rate. Kwa hivyo agreement yenyewe ndio hii. Let us look at the interest rate. Panda, napanda, napanda, tunakuja kupatana na interest. Interest amelipishwa 5%. The charger shall pay commission fees and use bank charges as well as interest 5%. Hii ni tarehe 22 Januari 2013. Wacha tuone kama hii agreement ilisainiwa. Let's see whether it was signed. Isikuwe ni kitu imetoka kwa cyber. Agreement yenyewe ilisainiwa, ndio imesainiwa na director wa Kibos Sugar, wakili ndio huyu ambaye alikuwa ndio wakili hapo, Maureen Odumba. Ndio hii imesainiwa na Kenya Sugar Board na director na advocate ndio huyo amestamp. So agreement ilikuwa iko live mpaka imesainiwa. Nataka sasa tuone after hii agreement amekuwa akilipa pesa ngapi, kwa sababu hii ni loan ya 2013. Sawa sawa, nataka tufungue kitu yangu, acha tuzungushe hivi ndio tuweze kuona vizuri. Bas, good, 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 good. Hii ni loan statement. Republic of Kenya Commodities Fund. Nilikwambia kwa jinsi serikali iliwapenda wakulima sana, wakatengeneza Commodities Fund ili tuweze kukopa. Sawa sawa. Ndio hii Kibos Sugar, ndio hawa. Angalia loan status defaulted, hajawahi kulipa. Alikuwa ameshapewa 133 million shillings. Alikuwa alipe pesa yote by 2019. Alikuwa alipe kidogo kidogo, by 2019 alikuwa anafaa kuwa alimaliza. Sasa 2017 alipewa 133 million na pia interest akalipishwa ya 20 million, ikakuja total ya 154 million. Akakuja akapigwa penalty ya kuchelewa ya 50 million, ikakuwa 205 million. Na ukiangalia hapa hajailipa ni 0000. He has never paid any interest, he has never paid any principal, hajawahi lipa pesa yoyote. Yaani ako na deni yetu 209 million. Sawa sawa. Hii ni kwa jinsi serikali ilimpenda. Sasa nataka nijue kutoka kwako kabla niendelee na hii darasa. Je, wewe ukiangalia vizuri, hii inakaa kwamba ilikuwa ni loan ya ukweli ama ilikuwa ni kupora tu mali ya umma ambayo ni mali yangu na wewe, ambayo tunalipa tax kwa uchungu sana? Ukienda supermarket, make sure usitupe risiti kwa dustbin. Nimeona supermarket mingi wako na tabia ya kuweka dustbin karibu na mlango ili utupe risiti hapo. Hapana, enda na risiti yako nyumbani, soma mwisho wa risiti uone umelipa pesa ngapi kama ushuru. Kwa hivyo hii pesa ya Commodities Fund ilikuwa ni pesa yako. Huyu jamaa akachukua 200 million na hajailipa hata shilingi. Sasa tunataka tuone which punishment did he get. Hii ni 2013. 2017 amepewa pesa. 2019 alikuwa anafaa kuwa amemaliza kulipa, hajawahi lipa. Ako na deni yetu 209 million. Ni adhabu gani alipata? Kumbuka ile title ambayo aliweka ni ya 9 million. Kwa hivyo hata tukienda tuchukue ile shamba, tunachukua shamba ya 9 million na yeye tunamdai 209 million. Inamaanisha bado 200 million yenu itakuwa imepotea. Sasa tunataka tujue ni kiboko gani ama ni adhabu gani amepata kwa hiyo ukora. Sasa tuje hapa. Sasa After making this fraud or this theft, alikuja akapewa Chemelil Sugar Company 2025 Limited. Yaani last year wakati mimi na wewe tulikuwa tunateseka na maisha, tarehe 16 June 2025 yeye aliregister hii kampuni akapewa Chemelil Sugar. Hiyo Chemelil Sugar ukumbuke ni kampuni ya serikali, ni kampuni yangu na wewe. Kwa hivyo alishachukua 200 milioni yetu, amepewa sasa tena sugar company yetu because it's mine and yours as the taxpayer. Chemelil Sugar ni yangu na wewe kwa sababu ni mali ya serikali na sisi ndio walipa ushuru. Kwa hivyo after kufanya ile kazi mzuri kutoka 2013, 2017, 2019, akakuja akapewa Chemelil Sugar Limited so that he can manage it on a lease of 30 years. Amepewa Chemelil Sugar for 30 years. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiibia serikali unatuzwa. You're given a gift. Sawa sawa. Kwa hivyo the purpose of civic education class by Morara Kebaso is not for entertainment and it's not for content. Ni kukufanya wewe kama mpiga kura ujanjaruke, uache kupigia viongozi wafisadi waendelee kuiba mali ya umma, kwa sababu ndio inaleta umaskini. Na lazima uanze kushikanisha shida zako na wizi wa mali ya umma. You must begin connecting the dots between theft of public funds na ile shida ambayo unapitia kwa maisha, kwa sababu it's not your fault that huna kazi. It's not your fault that you are not able to start a business. It is because poverty has been designed in Kenya as government policy. I see you in the next class.
What it means, just to give you even this financial year, it means the 2.3 trillion that is going to debt payments now become available for mwananchi, right? Without increasing taxation. So 2.3 trillion, it is a hell of money. A hell of money. Remember I told you that in Uhuru's budget of two terms, they approved borrowings of 2 trillion. Okay, that we even cannot trace. Told you that the official cost of SGR was 500 billion. Can you imagine 2 trillion just one financial year? We're not talking about 10 financial years. One. So it means this. Number one, why should anybody pay SHA? Why should anybody pay for universal health care ever again? We know the cost. It's 200 billion a year. 200 billion, that is the maximum. It's actually even less. That's the maximum. Nobody will pay universal healthcare. Two, why should anybody pay for primary or tertiary schooling? Any fees. We know the figures. What it costs capitation for a primary school kid, for a high school kid. That cost does not pass 200 billion. That's 400 billion. You still are left with 1.9 trillion.
Correct.
Correct?
Yeah.
You have a lot of money. Aya. VAT. VAT collects 400 billion shillings a year. All right? We don't need it. We don't need to collect 400 billion from 16% VAT. You can reduce it to a simple sales tax on goods and services of 5%. It will produce, that's a big saving of about 11% to Kenyans. So you have reduced taxation. But imagine what you have then done. You've made goods cheaper and more affordable. So it will be bought by more people than are currently being bought. The market increases. And when that happens, you'll find your collections will still start going up to, again, 400 billion.